Jina lako?
Naitwa YUSTER LEONARD, makamu mkuu wa shule ya sekondari Natta.
Naam, shule yako imekuwa ya kwanza kimkoa. Jitihada gani ambazo mmetumia mpaka kufikisha mnakuwa wa kwanza kimkoa?
Niseme kwamba katika sehemu ya jitihada ambazo tumejitahidi zaidi ni uongozi wa shule kwanza kuisimamia taaluma, lakini ikishirikiana na ofisi ya taaluma bila kuwasahau walimu wote. Tumeshirikiana kwa pamoja, ndo maana tumekuwa wa kwanza kimkoa.
Naam, labda hapo awali unaweza kutupa takwimu sasa kuanzia miaka miwili au mitatu nyuma mpaka sasa hivi mlikuwa mnashika nafasi ya ngapi tukianzia ngazi ya taifa?
Nikizungumzia ngazi ya, nianze kwanza kimkoa.
Naam.
Katika sehemu ya mkoa kwa miaka mitatu mfululizo tulianza nafasi ya tatu, lakini tukawa wa kwanza kimkoa, hiyo ni nafasi ya pili, na this year tena tumeirudia nafasi yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunajivunia pia.
Siku zote tunaamini kwamba maendeleo ya development kwamba ni kutoka kwenye stage moja kwenda stage nyingine. Imekuwaje tena mmeshika nafasi ya kwanza wakati mwaka jana ilikuwa ya kwanza, mwaka huu ya kwanza? Hatujaona mabadiliko. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Niseme kwamba kwa shule kwetu itakuwa ni vigumu sana kuipoteza nafasi. Kwa hiyo tulipenda kwanza tu maintain ile nafasi yetu, tukaweka jitihada kubwa kwanza kabisa kusimamia nidhamu ya wanafunzi, lakini pia kwa namna nyingine kuielekeza ofisi ya nidhamu kusimamia, lakini usimamizi mwingine tumeupata kwa walimu wote kwa kushirikiana na mkuu wa shule, maana tukiangalia mkuu wetu wa shule yuko Bennett sana na walimu, tuna ushirikiano wa kutosha. Lakini pia tukirudi kwa upande wa wanafunzi nao tunashirikiana nao. Kwa hiyo kwa kupitia katika ushirikiano huo ndio imetusaidia sana kufaulu. Lakini katika sehemu ya taaluma pia walimu wote tunashirikiana, ndio maana tunafanya kazi nzuri.
Labda changamoto gani ambazo mnazipata nyie kama walimu kuhakikisha kwamba mnaweza kufika mbele katika ngazi ya taaluma na kuitangaza vizuri shule yenu?
Niseme kwamba katika sehemu ya taaluma zipo changamoto ndogo ndogo. Nikiangalia serikali kuu imejitahidi kuboresha miundombinu. Ukiangalia tuna madarasa ingawa hayajitoshelezi, lakini pia hapa tuna watoto wa ke pamoja na me hapa, kwa maana ya kwamba tuna wasichana tu wa kidato cha sita, lakini pia tuna wavulana ambao wako kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, hawajabahatika kukaa hapa shuleni. Kwa hiyo tuna changamoto ya kukosa mabweni. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi kama wanafunzi wetu wataishi hapa shuleni, tunaweza kuongeza ufaulu mkubwa.
Labda jitihada za mwalimu mmoja mmoja zipoje hapa shuleni kwenu?
Nikiangalia jitihada za kila mwalimu mmoja mmoja ni kwamba kila mwalimu anatimiza majukumu yake. Nikizungumzia maana ya majukumu, majukumu ya darasani, kwanza kuwafundisha watoto kwa kufuata ratiba ya shule, lakini pia nikiangalia majukumu ya nje ni zile shughuli mbalimbali ambazo atapewa na mkuu wa shule na kuzifanya kwa ufasaha. Kwa hiyo hiyo inaweza kumfanya mwalimu kufanya kazi nzuri darasani. Hii ni pamoja na kujituma.
Kila mtu huwa anapenda kitu bora na hasa katika tasnia hii haba ya elimu, watu wengi sana wanapenda maendeleo ya kitaaluma. Wazazi wakisikia labda shule hii inafanya vizuri na watoto wao wazidi kwenda katika ngazi za juu kupitia shule yenu hii hapa, labda mzazi mwingine unamwambia nini baada ya kusikia shule yako imeshika nafasi ya kwanza katika mwaka 2021 kidato cha sita, labda unamwambia nini? Mtashika nafasi ya kwanza tena mwaka kesho au mnaweza mkadrop au mkapanda zaidi mpaka mkafika nafasi ambayo zina juu sana kitaifa?
Mimi niseme wazi kabisa tumejipanga. Kwa nini niseme tumejipanga? Kwa sababu tumesha kuwa nafasi ya kwanza, sasa hivi tunang'ang'ania tuingie top 10. Ukiangalia sehemu ya taifa tuna nafasi ya 13, kwa hiyo tupo tunaitafuta top 10.
Hatuna malengo mengine ya kusema kwamba tutashuka, tupo kwa ajili ya kuipandisha taaluma ya Natta Sekondari.
Mmeshika nafasi ya 13 kitaifa, labda unadhani ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka msishike nafasi ya kwanza?
Niseme kwanza kitu ambacho kinaweza kuifanya shule ionekane vizuri. Tukiangalia sehemu ya mandhari ya shule yetu, mazingira ni mazuri ambayo yanaweza kumfanya mwanafunzi afaulu, lakini pia tunao uongozi mzuri, uongozi wa mkuu wa shule ameshikamana na walimu. Kwa hiyo niseme kwamba akiwa na walimu pamoja inaweza kuongeza nguvu ya kufaulu. Lakini niseme kitu kingine, mahusiano ya jamii pamoja na shule, kwa maana majirani ambao wanaoizunguka shule, tunao uhusiano mzuri nao. Kwa hiyo nayo ni kitu ambacho kinaweza kutufanya tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini ushikamano ama mshikamano na watu wa nje, viongozi kama watendaji wa kata, wa vijiji, madiwani, wanatusaidia sana katika kuiendesha shule.
Ni mkuu wa shule ya sekondari ya Natta.
Ndiyo.
Na shule ya sekondari ya Natta ni shule ya serikali, ya mikono ya serikali kwa usajili wa namba S 1161. Lakini usajili wa baraza tunatumia namba S1392 ambayo ndipo matokeo yetu yanatoka kwa namba hiyo ya usajili. Ni shule ambayo ina wanafunzi wa kike na wa kiume kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kwa hiyo ni shule ya kutwa, ingawa tuna wanafunzi wachache ambao pia wanapata nafasi ya hostel, lakini pia tunawapa wanafunzi nafasi wa hostel, wanafunzi wa kike ambao kimsingi wanatokea katika mazingira ambayo kidogo ni magumu, ili wapate nafasi ya kukaa shuleni na wasome kwa utulivu. Lakini kwa kidato cha tano na sita ni shule ya bweni. Ni shule ya bweni na tunapokea wanafunzi kutoka kila sehemu ya nchi hii. Lakini hivi karibuni kuanzia mwaka jana na mwaka huu, wanafunzi wengi ambao wanakuja, wengi wanatokea maeneo ya kanda ya Ziwa, katika mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga na wengine kutokea kaskazini Arusha. Na shule hii ilianza mwaka 2004. Kwa hivyo ni shule ya kata. Na kwa ajili ya matokeo nizungumze tu sasa kuhusiana na trendi ya matokeo kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Kimsingi shule ya sekondari ya Natta imekuwa ikijitahidi kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, ambapo ni shule ya wasichana peke yake kwa kidato cha tano na kidato cha sita. Mwaka 2015 tulikuwa na wanafunzi wachache, takriban wanafunzi 19 ambao tulikuwa nao, lakini katika nafasi ya matokeo tulikuwa nafasi ya pili wakati huo, kwa sababu tulikuwa hatujatimiza wanafunzi zaidi ya 30. Matokeo yanatoka katika makundi mawili. Ukiwa na wanafunzi ambao wako chini ya 30, basi unatolewa matokeo kwenye kundi la shule ambazo ziko chini ya wanafunzi 30. Kwa hiyo tulikuwa nafasi ya pili kati ya shule tatu, lakini kitaifa tukawa 53 kati ya shule 156. Na mwaka 2016 wanafunzi waliongezeka, tukawa na wanafunzi 80 kuwepo, lakini pia tukawa tumeingia katika kundi la shule ambazo sasa ni zaidi ya wanafunzi 30. Kwa hiyo tukawa nafasi ya tano katika mkoa kati ya shule 13, na tukawa pia nafasi ya 132 kati ya shule 423 kitaifa.
Ukiangalia trend ya matokeo hayo ilikuwa inatoka inasogea nafasi moja hadi nyingine, kwa maana ya kufanya vizuri. Lakini mwaka 2017 pia tulikuwa na jumla ya wanafunzi 75 ambapo tulikuwa nafasi ya 5 kati ya shule 13 kimkoa, lakini pia tukawa nafasi ya 71 kati ya shule 449 kitaifa. Na mwaka 2018 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 104, lakini tulikuwa nafasi ya 3 kati ya shule 18 kimkoa, tukawa tena nafasi ya 69 kati ya shule 543 kitaifa. Mwaka uliofuatia, mwaka 2019 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 81, tukawa nafasi ya pili kati ya 19 kimkoa na tukawa nafasi ya 62 kati ya shule 594 kitaifa. Na mwaka 2020, mwaka jana sasa, tulikuwa na jumla ya wanafunzi 88. Katika nafasi ya mkoa tulikuwa wa kwanza kati ya shule 19 na nafasi ya kitaifa tulikuwa nafasi ya 60 kati ya 586. Na mwaka huu, mwaka 2021, ambao wanafunzi walifanya mtihani na kumaliza mwezi wa 5, tulikuwa na wanafunzi 65 ambapo tumekuwa wa kwanza kati ya shule 20 kimkoa. Kwa hiyo tume maintain nafasi ya mwaka 2020. Lakini pia katika nafasi ya kitaifa tumekuwa nafasi ya 13 kati ya shule 610. Kwa hiyo na nafasi pia ya kitaifa tumesogea, tumekuwa na mobility ya nafasi almost 40 na kitu kwenye nafasi ya kitaifa, kutoka nafasi ya 60 na tumekuja nafasi ya 13 kitaifa. Hiyo ndio trend ya matokeo yetu kuanzia mwaka 2015 mpaka 2021.
Na labda unaweza ukatuambia kuna shule ambazo zilianzishwa kabla ya 2004 na nyie mmeonekana kuwa bora sana tangia shule ilivyoanzwa.
Naam.
Labda unadhani ni kitu kipi ambacho mnakifanya cha kitofauti na unaahidi nini watu kama mlishika nafasi ya 64 mwaka jana, 60, na mwaka huu mmeshika nafasi ya 13.
60. Naam. 3.
Labda unaahidi nini, labda na jitihada gani ambazo mtazifanya ili kuhakikisha kwamba mnashika nafasi ya kwanza au kwenye tano bora kitaifa?
Naam, asante ndugu mwandishi. Shule kama taasisi ina mikakati na mipango mingi sana ambayo inakuwa inawekwa na viongozi ambao wanasimamia elimu katika kila ngazi, kuanzia ngazi ya kitaifa, ya ngazi ya mkoa na mpaka ngazi ya wilaya. Sisi binafsi tunashukuru kwa kweli kwa namna ambavyo viongozi wetu wanakuwa wanatupa maelekezo na kutuhimiza katika utendaji kazi wetu, hasa kusimamia shughuli za kitaaluma katika shule. Tumekuwa na mipango na mikakati mingi ambayo tumekwisha iweka na mingine tumekuwa tukishirikiana na viongozi wetu wa elimu katika ngazi tofauti tofauti, hasa ngazi ya mkoa, lakini hasa na pia ngazi ya wilaya. Results. Kwa hiyo tulipata tuzo kwa ajili ya kufanya vizuri mwaka jana. Tulikuwa ni shule ya kwanza katika mkoa.
Ndio.
Kwa tulipewa tuzo katika wiki ya elimu ambayo ilifanyika kule Rorya Shirati.
Mm.
Mwaka huu kwa tulipata tuzo pamoja na cheti ambacho hatujakiweka hapa, lakini ni cheti ambacho ni cha mkoa kupata.
Mm.
Hii ni tuzo pia ya appreciation kwa ajili ya kufanya vizuri Natta Sekondari mwaka 2020 kwa cheti. Hizi zingine ni tuzo za mazingira. Hiki ni cheti cha pongezi cha mwaka 2012 13 kwa ajili pia ya kufanya vizuri, kupongeza walimu na taasisi vizuri kwenye taaluma hii kutoka wilayani.
Kutoka mkoani, wilayani.
Wilayani hiyo ilitoka. Kwa hiyo tunazo nyingine ambazo pia hatujaziweka
Ikiwa ni siku 3 baada ya matokeo ya form 6 kutangazwa tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021, matokeo ya kidato cha sita ambayo yalitoka tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021. Shule ambayo imeongoza kimkoa inaitwa Natta High Secondary School ambayo inapatikana hapa wilayani Serengeti Mugumu mkoani Mara. Na shule tumezungumza na makamu wa shule ya sekondari hii na ametueleza baadhi ya mambo ambayo yanafanya mpaka shule kuwa vizuri katika mchakato wa kuhakikisha kwamba elimu inapanda juu na taaluma inazidi kukua. Shule hii ilikuwa na jumla ya wanafunzi 68 ambapo wale wote wameweza kufanikiwa kupata division 1 na 2, na kidato cha sita walikuwa ni single sex ambao ni jinsia moja ya wanafunzi, na hao wameweza kufanya mpaka shule imeshika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 13 kitaifa. Naitwa Tasi Mohamed, hii ni Serengeti TV.